Usiku wa tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2021 kulikuwa na ugawaji wa tuzo za TFF ambapo Feisal Toto ameitoa kimasomaso Yanga, kiungo fundi kutoka Jangwani Yanga. Feisal Salum amebeba tuzo ya mchezaji bora wa kombe la shirikisho la Azam msimu uliomalizika. Lakini kikubwa hapa kilichozungumzwa ni kuhusiana na mavazi aliyotinga nayo usiku wa tuzo hizo za TFF, kwani aliibuka na suti hivi ambayo imeibua maswali mengi kutoka kwa wadau wa soka. K Mziwanda ambaye ni mhamasishaji wa timu ya Simba, yeye ameandika hivi: Yanga mbona hawaongei, mbona hawacheki? Tuzo wamebeba Simba, suti wanavaa wao, ukorofi huo. Kwa hiyo wao wameambulia kupiga makofi tu, tuzo kamili wasipate, ukorofi huo. Lakini K Mziwanda hakuishia hapo, akaendelea kwa ujumbe mwingine unasomeka, ila vibwengo bwana da, mbona hamcheki ukorofi? Alafu akamalizia na hashtag sisi tuna Mungu, wao wana Mama J. Lakini ikipitia katika uwanja wa komenti, mashabiki wametoa maoni yao kutokana na hiki alichokiandika K Mziwanda kuhusiana na suti aliyotinga Feisal Mtoto kuibua maswali mengi huko mtandaoni. Lufundo anasema na wewe unapiga makofi msimu huu, sisi sio washamba wa tuzo wewe. Hemedi anasema wamepata Fei na Kibwana. Levina anasema suti umeiona, maana sio suti, yani ni mavazi ya urisi. Simply anajiita hivyo, anasema kubwa zaidi Manara amelala yo. John anasema tuzo ya Luis kachukua Fei Toto. Je, una mtazamo gani kuhusiana na hiki alichokiandika K Mziwanda, mhamasishaji mpya wa Simba, kuhusiana na suti ya Feisal Mtoto ambayo imeibua maswali mengi huko mtandaoni?